Habari za wakati watazamaji wetu wa ITV pote pale mlipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Wananchi wa kata ya Bunambiyu wilayani Kishapu wamelalamikia kukosa huduma ya matibabu katika kituo cha afya cha Bunambiyu kwa muda mrefu, hali ambayo inasababishwa na ukosefu wa mganga mfawizi pamoja na wahudumu wa afya na kusababisha wasafiri umbali mrefu kutafuta huduma za matibabu mkoani Shinyanga.
Hatuna daktari wa kituo mpaka sasa hivi, leo miezi 6. Leo huyo daktari kwa nini haji? Kituo kinashikiliwa na inchaji muuguzi, ndio inchaji wa serikali. Tumekosea nini watu wa Bunambiyu? Kosa dogo tu la ugonjwa kidogo, ambulance Shinyanga, ambulance Shinyanga, hata mafuta yanaisha hiyo gari. Sasa mkuu wa wilaya tusaidie juu ya hili.
Hamna kituo ambacho kinafanya huduma kama hii. Kwa hiyo wote kutoka tarafa ya Mondo wanakuja huku, kutoka Nyasamba, kata ya Bubiki, Busangwa, sijui Mashinongela kule barabarani kabisa, wote wanakuja huku, ndio kituo chao kikubwa. Kwa hiyo kukosa daktari, maana wateja tunawarifaa wengi kwenda wapi? Mjini. Tunakosa huduma ya operation.
Tu kwa mkurugenzi mtendaji tulikwishazungumza, hawa wana kituo cha afya ambacho kinahitaji kuwa na mganga ili aweze kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo nielekeze, kama huna jibu nielekeze, angalau ndani ya wiki 2 ofisi yangu ipate majibu kama mganga au hajaja.
Wafanyabiashara wadogo na wakubwa kutoka nchi za Afrika Mashariki pamoja na nchi za China na India wanatarajiwa kushiriki maonyesho ya kibiashara jijini Mwanza kwa siku 4 yanayolenga kufungua fursa za kiuchumi kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo baina ya nchi hizo.
Tunategemea kwamba hao ambao watafika wataweza kupata manufaa zaidi kwa sababu ya ushiriki wenu. Lengo la maonyesho haya ni kukutanisha wafanyabiashara wa kutoka nje ya East Africa pamoja na wafanyabiashara waliopo hapa Mwanza na ambao wako mikoa jirani.
Maonyesho haya ya East Africa yamekuwa kama ni platform ambayo makampuni mengi yanaitumia yanapotaka kuintroduce bidhaa zao hapa Tanzania. Yanakuja kuonyesha kwenye maonyesho haya, baadaye yanaona kwa kiasi gani kuna potential kubwa ya biashara katika jiji letu la Mwanza, na mwisho wa siku wanafungua outlet zao katika jiji la Mwanza. Kwa hivyo unaona biashara nyingi unazoziona hapa zimeingia katika mji huu wa Mwanza, zimepitia kwenye maonyesho haya ya East Africa.
Tutaongeza uchumi, tutapata wateja wapya kutoka nje za nchi kama Kenya, Uganda, huko Rwanda, Burundi, sababu wote hao wanakuja kwenye maonyesho haya.
Na watumiaji wa barabara ya Mwinjuma Mwananyamala wamesema kukamilika kwa ujenzi wa sehemu ya kupita kwa watembea kwa miguu katika barabara hiyo kumepunguza adha ya kupita barabara kuu, huku wakiomba kuongezwa kwa alama za barabarani ili kupunguza mwendo kasi.
Kwa wastani, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia ujenzi huu wa barabara au kuiboresha hii barabara au hizi barabara. Tumefurahishwa sana wananchi na tendo hili, na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa moyo wa kutufanyia maendeleo, kwa sababu zamani eneo kama hili tulikuwa tunavuka kwa kubebana wakati wa mvua, yanajaa maji majumbani, lakini pia hata mitaani hujaa maji. Lakini pia tunawakumbusha wenzetu, kwa sababu kukumbushana ni jambo la wajibu. Sasa hivi tumepata barabara mzuri sana, lakini bado sehemu za kuvuka watu kwa miguu hatujawekewa.
Yaani kwamba maboresho yamekuwa mazuri zaidi, yani tofauti na miaka ya nyuma yani. Kwa kipindi hiki yani kwa kweli tunapiga hatua. Naomba juhudi tu Tanzania iongeze nini, kama rais tunaomba rais aongeze jitihada yani kwa barabara za mitaani hizi, lakini kwa hizi barabara kuu ziko sawa.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao utapata nafasi ya kutazama rudio ya kipindi cha watoto wetu na kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki.